Umemfahamu Anjella kama artist au musician from East Africa, sana sana mwimbaji wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Hii inaweza kubadilika. Anjella huyo huyo uliomfahamu, mwimbaji wa Bongo Flava kutoka Tanzania mwenye wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram, sasa hivi unaweza kumuaddress kama mwimbaji wa nyimbo za Injili baada ya kile ambacho amekipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mwanamuziki wa Tanzania Anjella TZ, ambaye alijipatia umaarufu akiwa chini ya lebo ya Konde Gang, ametangaza rasmi kuachana na muziki wa Bongo Flava. Katika ujumbe aliuchapisha katika Insta story yake, Anjella alieleza kuwa amefika uamuzi wa kurudi madhabahuni kwa Mungu, akisema kwamba bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, narudi madhabahuni pa Mungu. Anjella si msanii wa kwanza kuacha muziki na kumrudia Mungu. Wapo wasanii wengi Tanzania ambao tayari wameshakuwa mfano wa mbele kabisa kwa kuacha kile walichokuwa kukifanya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunamwongelea Mzee Yusuf, tunamwongelea Snura. Nataka nikufahamishe nyimbo chache tu zake Anjella ambazo ametupatia kwa kipindi hicho ambacho amekuwa akihudumu kama mwimbaji wa Bongo Flava. 2021 alitoa nyimbo ya Nobody, Toroka, Kama Sina Bahati. 2022 alitoa Kioo, Shulala. 2023 alitoa Respect na 2024 The Black Queen, ambako aliachia PC, Blessings na Mahabarundo. Sasa hizi ni ngoma zake chache tu ambazo zimeendelea kumtambulisha Anjella. Sasa nikukumbushe tu 2024 katika moja ya chombo cha habari alifanya mahojiano na kuzungumzia changamoto yake kubwa sana ambayo inamsumbua Anjella. Alieleza changamoto yake kubwa sana ni usafiri, kwa sababu anakuwa anachelewa kwenye interviews, anakuwa anachelewa kwenye shughuli zake za hapa na pale kwa sababu tu ya usafiri, na ndipo ambapo msanii kutoka ya lebo ya WCB Zuchu akaamua kumzawadia gari aina ya Crown ambayo thamani ya gari hiyo inacheza kwenye takriban milioni 20. Sasa tangu pale tulishuhudia kabisa Anjella akimshukuru Zuchu mara kwa mara, alimweka hadi kwenye profile picture yake ya Instagram huko Zuchu amekaa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini sasa hivi kama utakuwa umeshtukia, ukienda kwenye profile picture ya Instagram yake Anjella ameshaibadilisha. Hayupo tena Zuchu, sasa hivi ameweka profile picture ambayo inasema God is calling you, kwa maana ya kwamba Mungu anakuita. So pengine hii ni official kwamba Anjella ameamua kuachana na mziki wa Bongo Flava na kumrudia Mungu, kwenda kumtumikia Mungu. Kapata wito huo kama watu wengi ambao wamepata wito. Tumeona kina Irene Uwoya naye amezungumza mara kwa mara kwamba amepata wito, anamtumikia Mwenyezi Mungu. Hebu tupitie comment za watu kuhusiana na swala hili la Anjella kuacha muziki wa Bongo Flava na kumrudia Mwenyezi Mungu kwenda madhabahuni. Watu wanasemaje? Nakutana comment hapa zinasema hiyo ni sawa na kutangaza kustaafu wakati hujawahi kupata ajira. Mwingine anasema Bongo Flava hawana Mungu kwani? Mwingine anasema kwamba naona wahuni wote sasa hivi wanaokoka baadaye wanafungua makanisa ya mchongo, usikute ashapata mwekezaji hapo, anatumiwa kwa umaarufu wake. Mwingine akasema kwani naye alikuwa mwanamuziki mkubwa, nilikuwa sijui. Mwingine akasema njaa itamrudisha tena. Sasa hizo ni komenti za watu mtandaoni. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili swala? Usisahau kutuachia komenti yako, kushare, like kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube.